Assalamu alaikum warahmatullah, naitwa Abdalla Brari na leo niko Mama Ngina. Kama tunavyoona hapa kuna activity ya Free Palestine, lakini pia nisizungumze mengi. Kaka Muhammad, tueleze kuhusiana na hii activity ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, amma ba'd.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Kwa hakika kwa majina naitwa Muhammad Kheir, natambulikana kama almaarufu mtangazaji vifo.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2025, tukiwa tumetangamana alhamdulillah thumma alhamdulillah sote hapa Mama Ngina Waterfront, na lengo na mshabaha ni kwamba ili tupate kusimama na madugu zetu ambao walikuwa Palestine na walikuwa Gaza.
Amin. Kwa heshima zote viongozi wetu, wanazuoni, wazee, vijana, dada zetu, mama zetu na watoto wetu, wanaharakati wa jamii na wanahabari, tunawashukuru sana.
Hii ndio ile siku ambayo sisi kama wananchi wa Kenya walikuwa tunaongojea kwa hamu na gamu.
Leo tumesimama hapa katika ardhi tukufu ya kaunti ya Mombasa tukisema kwa dhati alhamdulillah.
And actually this walk it started early in the morning at 9 p.m.
Tunatoa shukrani za moyo kwa umoja, ukarimu na mipango yenu ya mpango, kuanzia michango ya awali hadi harambee ya jana usiku hadi maandalizi makini ya leo.
in Mapembe za Ndovu pale Mapembeni, na from hapo tukaanza kutembea na tukufika pale Treasury Square, pale Treasury Square whereby ndani ya roundabout we were able to see our fellow brothers and sisters wakati wakifa vile wanavyorapiwa katika ile sanda, ile beshiti nyeupe, na wengine vile wanapokea matibabu wakiwa wako na damu mwili mzima.
Mombasa mmeonyesha sura halisi ya Uislamu. Mmefanya kwa utaratibu, kwa ushirikiano na kwa nia safi, na hiyo ndiyo dini yetu, Uislamu wa vitendo, Uislamu wa huruma, Uislamu wa umoja. Tunasema kwa pamoja, jazakumullahu khairi.
Na pia ningependa kusema kwamba jambo hili sio jambo letu sisi Waislamu peke yake, bali jambo hili it's something concerning about humanity.
Mwenyezi Mungu akubali matendo yenu na ayaandike katika mizani ya heri. Leo tunatembea si kwa miguu pekee, bali kwa mioyo iliyojaa imani.
Kwa hivyo kwa yule ambao ni Muislamu na kwa yule ambao sio Waislamu, sote leo tumeanza kutangamana hapa.
Tunatembea kwa ajili ya Gaza, lakini pia kwa ajili ya Sudan, Kongo, Yemen, Kashmir na kila sehemu duniani ambapo waja wa Allah wanateseka.
Na ilifanyika hii Nairobi, I think I know Nairobi ilifanyika, na sasa tuliamua pia Mombasa hapa tufanye, na Mombasa hapa watoto tumeweka 30 million.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, na ni nini kinachowazuilia
Na labda kuna wengine labda wanaweza sema kwamba hizi pesa tuna uhakika gani kama itafika? Pesa hizi wewe ukishatuma ile ambacho sadaka yako ambayo utakayetuma huwa tunatumia paybill.
msipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya wanaume, wanawake na watoto waliodhulumiwa.
Na paybill hiyo huwa inakwenda straight katika msikiti wa Jamia Mosque ambayo iko Nairobi.
Kitembeo hili ni tamko la imani kwamba Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kunyamaza wakati uovu unatawala.
For now paybill ambayo tunatumia paybill ya Jamia Mosque. Kwa hivyo whatever you send inakwenda kule straight away. Na from hapo Jamia Mosque huwa wanachukua hiyo dhamana kutoka kupitia uongozi wa Sheikh Jamaluddin Osman ambaye ni imamu wa Masjid Jamia Mosque.
Kupitia kwa Voices for Palestine, taasisi na mashirika yaliyoungana ikiwemo Jamia Mosque, CIPK, SUPKEM,
Kupitia hapo yeye ndo anahakikisha kwamba hiyo pesa zimefika huko Palestine na Gaza.
Kenya Association of Medical Muslim Medical Practitioners na mashirika yote niliyoyataja,
Na mimi ningependa kusema kwamba hili ni jambo nzuri sana sisi kama binadamu kujitokeza ili tupate kusikia ule uchungu na zile suffocations ambao madugu zetu kule vile wanavyofanyiwa, kwa sababu si rahisi.
misikiti mbalimbali, shule na taasisi pamoja na taasisi zote ambazo tumeungana nazo.
We have been seeing through the television that watoto wengi maskini wamekuwa wakipigwa risasi, wakiwa wanaumizwa, wakirepoliwa ndani ya manyumba.
Hii ndiyo nguvu ya umoja. Mikono mingi, sauti nyingi, lakini moyo mmoja.
Kwa hivyo sisi kama sisi, I mean, sisi kama binadamu, sisi kama humanity, sisi ni watu ambao tuko na roho, lazima pia to feel whatever they are going through.
Leo tunatembea tukifanya kazi hii, tukiwa tunachangia kupanda mbegu za matumaini hapa nyumbani, huku mipango ikielekezwa kule jina matibabu ya majeruhi huko Gaza.
Nini, after all sisi sote ni binadamu na sisi sote tumeumbwa na Mungu ni mmoja peke yake.
Ni tendo la ndani lenye athari katika taifa.
Kwa hivyo na pia sasa hivi tumefika hapa Mama Ngina na sasa it's almost 11:40, na sasa hivi tukishamaliza hii speech ambayo ikiongozwa na Sheikh Jamaluddin Osman ambaye ni imamu wa Masjid Jamia Mosque, after hapo inshallah ndo kutaanza fundraising rasmi, na fundraising rasmi ambayo itakayoanza, there will be planting each and every tree whereby it will cost 500.
Ndugu zangu, licha ya madai ya kusitisha mapigano, Gaza bado inavuja damu, watoto wanalala kwenye vifusi, mama wanalala bila tumaini, hospitali hazina dawa, watu hawana chakula. Tunasema ya Allah, wapunguzie mateso yao, wapatie ushindi na wape utulivu wa milele.
Hiyo mti ukitaka kupanda hiyo mti unafaa kutoa shilingi 500.
Na tusisahau Sudan, taifa ambalo linaendelea kudhalilishwa kimya kimya, watu wanauawa na dunia na dunia inanyamaza.
Hiyo shilingi 500 itakuwa miongoni mwa ile hesabu ambayo tutakaweza kukusanya hapa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu tabaraka taala inshallah nini atuwafikie tufikishe hiyo milioni 30 na ipite iwe zaidi ya milioni 30.
Ya Allah, waunganishe tena, uwape tena nusra na ulete haki duniani.
Shukran sana, na labda kauli yako kuhusiana na wale ambao hawakuhudhuria siku ya leo.
Tunawakumbuka pia ndugu zetu wa Kongo, Yemen, Kashmir na popote penye dhulma.
Kauli yangu kwa wale ambao kuhudhuria leo, tunajua kwamba wewe huwa una panga yako, naye Mwenyezi Mungu tabaraka taala huwa panga yake, na kila mtu kuna mapangilio yake.
Kitembeo hiki ni sauti yetu, sauti ya haki, sauti ya ubinadamu, sauti ya Uislamu. Takbir!
Lakini kwa wale ambao kuweza kuhudhuria, tuliweza kuwekea hapa stations tofauti tofauti, kama ya kwanza ikiongozwa na station Al Hajar TV ikiwa iko hapa na iko katika live stream, na station ya pili ni Al Ihsan TV pia wako live stream.
Kwa jina mama mama tunasema mashallah, nyinyi ndio uti, nyinyi ndio uti na mkono wa Allah huu.
Kwa hivyo hizi stations ambazo ziko hapa na stations zingine tofauti tofauti ambazo sikuweza kuzitaja kwa sababu sijui jina zake, lakini hapa as I can see we have some several stations whereby they are doing their duties to make sure that this information goes all the world.
Mmechukua jukumu la kuandaa, kuchangisha na kuimarika nchi ya huruma kwa mashule na taasisi inalea vijana wanaotambua jukumu lao kwa umma. Kwa viongozi watoto wenu leo, jiendeleni kwa uongozi wa kesho, na kwa vijana, nguvu zenu ndizo nguvu ya kesho.
Hata right now as we are speaking, nchi ya Gaza na nchi ya Palestine pamoja na ambassador wa Palestine na ambassador wa Gaza hivi sasa hivi wako online and they can see actually what is going on here in Mombasa katika area ya Mama Ngina Waterfront.
Tukumbuke hii ni mwanzo, sio mwisho. Tusiache kutembea kwa ajili ya haki, tusiache kusema kwa ajili.
Shukran mtazamaji, kama ulivyomsikia kaka yetu Muhammad Kheir ametuelezea kwa mapana na marefu. Shukran, hadi wakati mwingine tena. Sisi tutakuwa ni wenye kukuupdate kadri mambo yanavyotokea.